Karibu katika makala inayomwangazia kocha mpya wa mashetani wekundu Manchester United, Ruben Amorim. Ruben Amorim, mzaliwa wa Lisbon, Ureno, anakuwa ni kocha wa tisa kuivaa viatu vya Sir Alex Ferguson tokea aondoke ndani ya viunga vya Old Trafford, ambapo watangulizi wake 8 wameshindwa kuvivaa vyema viatu hivyo na kujikuta wakiambulia katupu pasina kulitwaa taji la ligi kuu ya Uingereza. Alianza David Moyes, ambapo uongozi wa United ulimuona ndiye mtu sahihi wa kwenda klabuni hapo kuvivaa viatu vya kocha wa mataji Sir Alex Ferguson, lakini mambo yakamwendea kombo na United wakaachana na David Moyes ndani ya siku 295. Hata hivyo, mchezaji aliyecheza kwa mafanikio chini ya kocha Sir Alex Ferguson, Ryan Giggs, alikabidhiwa kwa muda viatu vilivyomshinda David Moyes pale United, huku uongozi wa miamba hiyo ukiendelea kumtafuta kocha atakayewaletea mafanikio Manchester United kwa kurudia ufalme wa Sir Alex Ferguson. Ryan Giggs alijikuta akihudumu ndani ya Manchester United kwa siku 68 pekee na kumpisha kocha aliyetabiriwa kufanya vizuri Moranzi Louis van Gaal. Hata hivyo, siku 679 zilitosha kumfurusha klabuni hapo mara baada ya kutokuwa na matokeo mazuri. The Special One Jose Mourinho aliyewahi kuzifundisha Chelsea the Blues kwa mafanikio pamoja na International Milani na Los Blancos La Desma Real Madrid, alionekana ni mtu sahihi atakayeenda kulitibu tatizo la ukata wa makombe pale United. Lakini kocha mwenye falsafa ya kupaki basi, yani kuweka ukuta chuma usiopitika, alijikuta naye akifikisha siku 900 pekee klabuni hapo. Licha ya kucheza kwa mafanikio ndani ya klabu hiyo Ole Gunnar Solskjaer, uongozi wa Manchester United ulimuona huyo ndiyo mtu pekee atakayewarejesha katika ufalme kutokana na kuzifahamu vema falsafa za klabu hiyo tokea akiwa mchezaji. Hata hivyo, siku 1068 zilihitimisha ndoto za kocha huyo kwa kushindwa kuipatia klabu hiyo taji la ligi kuu. Michael Carrick alipewa kwa muda majukumu ya kuifundisha United wakati uongozi ukiingia sokoni kutafuta mwarobaini wa mafanikio ndani ya mashetani wekundu. Siku 12 pekee Michael Carrick zilimtosha kuwa kaimu kocha wa Manchester United. Hata hivyo, baada ya ujio wa Rangnick, kocha waliyemwita ni mwalimu wa walimu, naye alishindwa kuvaa viatu vya Sir Alex Ferguson na siku 179 zilimtosha kuishi katika mitaa ya United. Uongozi wa United ulitua Ajax kuenda kumsainisha mkataba kocha aliyeipa mafanikio makubwa Ajax, Erik ten Hag, kuwa ndiye kocha wa mafanikio atakayerudisha ufalmeni Manchester United. Hata hivyo, ufalme aliotoka nao Ajax ndani ya ligi kuu ya Uingereza na United yake umeshindwa kuonekana. Mholanzi huyo Ten Hag amekaa siku 850 pekee klabuni hapo, lakini suala la kombe la ligi limebaki mtego usiokuwa na mteguaji. Kwa sasa Manchester United ipo chini ya kocha wa muda Ruud van Nistelrooy baada ya kutimuliwa klabuni hapo kwa Erik ten Hag. Mchezaji wa zamani wa klabu hiyo, japokuwa United imeshamtambulisha kocha raia Ureno Ruben Amorim kuja kuvaa viatu vya Sir Alex Ferguson vilivyoshindwa kuvaliwa na watangulizi wenzake 8 waliofurushwa klabuni hapo pasina kubeba kombe la ligi kuu tokea aondoke Sir Alex Ferguson msimu wa 2012 2013. Ruben Amorim alisherekewa na wachezaji na makocha wengine waliohudumu chini yake katika klabu hiyo baada ya mechi yake ya mwisho katika klabu ya Sporting, wakati alipowaaga mashabiki na wanachama wa klabu hiyo. Amorim anatarajiwa kujiunga na klabu ya Manchester United tarehe 11 Novemba baada ya makubaliano ya kumwajiri kazi kufikiwa baina ya Manchester United na Sporting Lisbon, kwa Man United kuipa euro milioni 10 kupata huduma za Amorim. Katika mechi yake ya mwisho akiongoza Sporting, Amorim alishinda mechi hiyo ya klabu bingwa barani Ulaya kwa kuicharaza Manchester City mabao 4-1.
Ushindi huo ulimpa kwa heri nzuri akitoka Ureno kuelekea Uingereza anakokwenda kuongoza mojawapo ya klabu kubwa duniani ya Manchester United. Amorim anajiunga na Manchester United baada ya kutimuliwa kwa kocha Erik ten Hag kutokana na matokeo mabovu chini ya umeneja wake. Amorim tangu kujiunga na Sporting miaka 4 iliyopita ametoa mataji mawili ya ligi kuu nchini Ureno. Lakini je, Ruben Amorim ataenda kuwa mwarobaini kwa kuutafuna mfupa mgumu uliowashinda watangulizi wake pale United? Mimi na wewe yetu macho tusubiri kuona. Kabla ya kuhitimisha makala haya, na hii ni kumbukumbu ya Sir Alex Ferguson aliyoiweka ndani ya viunga vya Old Trafford. Alishinda mataji 13 ya ligi kuu ya Uingereza, vikombe 5 vya FA, vikombe 4 vya ligi, vikombe 2 vya ligi ya mabingwa, kombe la washindi wa kombe la Ulaya, kombe la Super Cup la Ulaya, kombe la mabara na kombe la dunia la klabu ya FIFA wakati alipokuwa Manchester United kabla ya kustaafu kwake. Ama hakika United ilikuwa ni ya makombe, kwa sasa imebakia kuwa ya ukata wa makombe na isiyoogopwa tena kama enzi zile za Sir Alex Ferguson. Niliyekuandalia makala haya ni mimi mwanamichezo wako Akrey Mkumbata. Hadi wakati mwingine.